You can clap a hand to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
I know you are clapping for your great Father,
Najua unampigia makofi baba yako aliye mkuu, Yesu Kristo,
Jesus Christ, the Savior of our soul,
Mwokozi wa nafsi zetu,
the Savior for our spirit,
Mwokozi wa roho zetu,
the Savior of our life
Mwokozi wa maisha yetu
and our internal life.
na uzima wetu wa milele.
As all of us we know,
Kama ambavyo wote tunafahamu, Yesu Kristo
Jesus Christ is a peace of God.
ni amani ya Mungu.
Jesus Christ is the love of God.
Yesu Kristo ni upendo wa Mungu.
Jesus Christ is the forgiveness of God.
Yesu Kristo ni msamaha wa Mungu.
Jesus Christ is the mercy of God.
Yesu Kristo ni rehema za Mungu.
That's why no Jesus, no peace.
Ndio maana pasipo Yesu hakuna amani.
No Jesus, no love.
Pasipo Yesu hakuna upendo.
No Jesus, no humility.
Pasipo Yesu hakuna huruma.
No Jesus, no forgiveness.
Pasipo Yesu hakuna msamaha.
No Jesus, no mercy.
Pasipo Yesu hakuna rehema.
Without Jesus, without Jesus, there is no victory.
Bila Yesu, bila Yesu hakuna ushindi.
Without Jesus, there is no future.
Bila Yesu hakuna hatima.
Without Jesus, there is no humility.
Bila Yesu hakuna utu.
Without Jesus, there is no eternal life.
Bila Yesu hakuna uzima wa milele.
Without Jesus, there is no good.
Bila Yesu hakuna mazuri.
Because all good about man life is inside Christ Jesus.
Kwa sababu mazuri yote kwa habari ya maisha ya mwanadamu yako ndani ya Kristo Yesu.
All good about man life is inside Jesus Christ.
Mazuri yote kwa habari ya maisha ya mwanadamu yako ndani ya Yesu Kristo.
All beauty about man life is in Jesus Christ.
Mazuri yote kwa habari ya maisha ya mwanadamu yako ndani ya Yesu Kristo.
All the true respect
Heshima yote ya kweli
about man is in Jesus Christ.
kwa habari ya mwanadamu iko ndani ya Yesu Kristo.
That's why when you're in Jesus, it's only a fool
Ndio maana unapokuwa ndani ya Yesu, ni mpumbavu tu
can disrespect you.
anaweza asikuheshimu wewe.
It's only foolish people that can disrespect you.
Ni wapumbavu tu peke yao wanaweza wasikuheshimu.
Value of man is only accounted when he's in Christ Jesus.
Thamani ya mtu inahesabika tu pale anapokuwa ndani ya Kristo Yesu.
So we are value, and our value is exactly
Kwa hiyo tunayo thamani na thamani zetu ni sawa sawa kabisa tunapokuwa ndani ya Kristo Yesu.
when we are in Christ Jesus. But out of Jesus, we are disvalue.
Lakini tofauti na kwa Yesu tunakosa thamani.
Because the work of devil on earth is to disvalue all human beings,
Kwa sababu kazi ya shetani hapa duniani kuwaondolea heshima wanadamu wote,
to disvalue God creation.
kuondolea thamani uumbaji wa Mungu.
Because me and you, we are God creation.
Kwa sababu mimi na wewe sisi ni uumbaji wa Mungu.
Me and you, we are built because of Christ in us.
Mimi na wewe tu wazuri kwa sababu ya Kristo ndani yetu.
Because our beauty is only because Jesus is inside of us.
Kwa sababu uzuri wetu ni kwa sababu tu Yesu Kristo yuko ndani yetu.
Because out of Jesus, we cannot assure ourselves that truly we are beauty.
Kwa sababu tofauti na kwa Yesu hatuwezi kujihakikishia wenyewe kwamba kweli sisi ni wazuri.
No, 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 no.
Hapana.
That's why out of Jesus, there is no true beauty.
Ndio maana tofauti na kwa Yesu hakuna uzuri ulio halisi.
We need to know one thing.
Tunatakiwa tujue kitu kimoja.
The work of devil on earth is to destroy.
Kazi ya shetani hapa duniani ni kuharibu.
That's why no matter circumstance,
Ndio maana haijalishi hali yoyote, haijalishi changamoto, haijalishi maumivu, Shikilia Yesu.
no matter challenge, no matter pain, hold unto Jesus. Hold unto Jesus.
Shikilia Yesu.
The work of devil is to embarrass people.
Kazi ya shetani ni kuwadhalilisha watu.
The work of devil is to destroy people.
Kazi ya shetani ni kuwaharibu watu.
That's why he may come like the angel of light,
Ndio maana anaweza kukujia kama malaika
purposely to destroy.
kwa kusudi la kukuharibu.
Remember, he said Jesus, the peace that I'm giving you,
Kumbuka Yesu alisema, amani ninayowapa
you know the peace like this world.
si kama amani ya ulimwengu huu.
Meaning, there's a peace that the devil is bringing to our life.
Manake kuna amani ambayo shetani huileta kwenye maisha yetu,
Even for those who they are non-believer.
hata kwa wale ambao si waamini inaweza kuonekana kama ni amani, lakini kwa muda mchache tu
It may look peace, but for the few moments, you see these people bleeding in their heart.
utaona watu hawa wakivuja damu mioyoni mwao.
But the peace that we receive through Jesus
Lakini amani tunayopokea kwa Kristo Yesu ni amani ya milele.
is internal peace. Like the way his word is standing forever.
Kama ambavyo neno lake linasimama milele, linasimama milele.
He is standing firm forever. This is the way our peace Forever.
Ndivyo ambavyo amani yetu itasimama milele.
Like the way the word of God is standing firm forever.
Kama neno la Mungu lisimamavyo milele,
This is the way Christ inside us.
ndivyo ambavyo Kristo ndani yetu atasimama pamoja nasi milele.
He will stand with us forever. That's why as a Christian, you must know one thing.
Ndio maana kama Mkristo lazima ujue kitu kimoja.
You should not attach yourself
Usijiambatanishe wewe mwenyewe na vitu vya mwilini,
with the things of the flesh. Because the devil, he has ability
kwa sababu shetani ana uwezo
to touch all things of the flesh.
wa kugusa vitu vyote vya mwilini.
So if you are touched
Kama umeambatanishwa na vitu vya mwilini,
with the things of the flesh, immediately devil will touch you automatically.
shetani atakugusa moja kwa moja.
He will have a strong access
Atakuwa na nafasi rahisi zaidi kwenye maisha yako.
with your life. True Christian meaning
Mkristo wa kweli manake mshikilie Yesu,
holding unto Jesus, being attached with Jesus.
jiambatanisha na Yesu.
So if truly you are attached with Jesus,
Kama kweli umeambatanishwa na Yesu,
no matter how many kind of the worth you have,
haijalishi ni utajiri kiasi gani unao,
when devil will touch all that you have,
shetani akigusa vyote ulivyo navyo, utabakia imara, utabakia kuwa na amani, utabakia kuwa na utulivu, utakuwa na ujasiri kwa sababu ya kitu kimoja.
you will remain strong, you will remain peaceful, you will remain very comfortable, you will be more confident because of one thing. In you, there is a Christ only.
Ndani yako kunaye Kristo peke yake.
But if you attach yourself
Lakini ukijiambatanisha mwenyewe na vitu vya mwilini, shetani atapata nafasi.
with the things of the flesh, devil, he has access. Remember our brother in faith,
Kumbuka ndugu yetu katika imani
Job.
Ayubu.
You can see what happened.
Unaweza kuona nini kilitokea.
Devil has access
Shetani alipata nafasi ya kugusa vyote katika utajiri wake.
over all his worth. Oh,
Vyote.
he has access.
Alipata nafasi hiyo.
There was a time Job, he cursed himself.
Kuna wakati Ayubu alijilaani mwenyewe.
It's because he thought
Ni kwa sababu alidhani
that torture is for the moment only.
kwamba yale mateso yalikuwa ni kwa muda mchache tu.
But when it became continual,
Lakini alipokuwa ni endelevu, akasema hapana.
he said, no, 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 no. Why I was born?
Kwa nini nilizaliwa?
Why I was born?
Kwa nini nilizaliwa?
So something was wrong.
Kwa hiyo kuna kitu hakikuwa sawa.
But that things about Job that happened
Lakini mambo yale yaliyotokea kwa Ayubu ni kwa ajili ya kutufundisha sisi
to teach us, devil, he has power over all the things of the flesh.
kwamba shetani ana uwezo juu ya vitu vyote vya mwilini.
That's why, as a Christian, hold Jesus.
Ndio maana kama Mkristo mshike Yesu.
Devil cannot have power over Jesus Christ.
Shetani hawezi kuwa na nguvu juu ya Yesu Kristo.
He cannot have it.
Hawezi kuwa na uwezo huo.
He cannot have it.
Hawezi kuwa nao.
He cannot have it.
Hawezi kuwa na uwezo huo.
As he said, in him we live.
Kama alivyosema ndani yake tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu.
In him we move and have our own being. Remember, church become church and they become beauty because of Jesus.
Kumbuka kanisa limekuwa kanisa na kuwa ni zuri kwa sababu ya Yesu Kristo.
Now we have a unity.
Sasa tuna umoja, tunaweza kuabudu pamoja, tunaweza kuaminiana, tunaweza kuombeana,
We can worship together. We can trust each other. We can pray for one another. We can have assurance about our future
tunaweza kuwa na uhakika kwa habari ya hatima zetu kwa sababu ya Yesu Kristo amefanya hivyo kwa ajili ya maisha yetu.
because Jesus Christ, he did it for our life. It's a prayer of Jesus
Ni maombi ya Yesu
that makes me and you to gather together in his house.
ambayo yamenifanya mimi na wewe tukusanyike pamoja katika nyumba yake.
It was the prayer of Jesus
Yalikuwa ni maombi ya Yesu
that break the rock of law.
kwamba aivunje ule mwamba wa sheria.
It was the work of Jesus
Ilikuwa ni kazi ya Yesu
to break the rock of law so that as a human being
kuvunja ule mwamba wa sheria ili kwamba kama wanadamu
we can live in peace, in love, in unity, and being safe.
tuishi kwa amani, kwa upendo, kwa umoja na kuwa salama.
As I used to say,
Kama ambavyo nimekuwa nikisema,
the mercy of God is available for those who sin against God.
rehema za Mungu zinapatikana kwa wale waliomtenda Mungu dhambi.
The forgiveness of God is available
Msamaha wa Mungu unapatikana kwa wale waliomtenda Mungu dhambi.
for those who sin against God. Whether yesterday, today morning, I want to let you know
Iwe ni jana, iwe ni leo asubuhi, nataka nikufahamishe
there is no law
hakuna sheria
That can stop you to go before God.
Inayoweza kukuzuia usiende mbele za Mungu.
The door is open for anyone to restore the relationship
Mlango uko wazi kwa kila mmoja kuyahuisha mahusiano kati yake yeye na Mungu.
between him and God. Because Jesus, he died for you personal.
Kwa sababu Yesu alikufia wewe binafsi.
For you personal.
Wewe binafsi.
That's why salvation is between you and Jesus.
Ndio maana wokovu ni kati yako wewe na Yesu.
As a preacher, we are delivering what Holy Spirit is teaching us to deliver.
Sisi wahubiri tunawasilisha ule ujumbe ambao Roho Mtakatifu ametufundisha na kuwapatia watu.
But about relationship,
Lakini kwa habari ya mahusiano, hilo ni swala la mtu binafsi.
it is a person. That's why when you sin, you sin when you are alone.
Ndio maana ukitenda dhambi unatenda unapokuwa peke yako.
That's why when you go to repent, repent when you are alone.
Ili unapoenda kutubu, tubu ukiwa peke yako.
Go repent your sin.
Nenda katubu dhambi yako.
The door is open.
Mlango uko wazi.
There is no law to judge anybody.
Hakuna sheria ya kumhukumu mtu yeyote.
The door of heaven is open.
Malango ya mbinguni yako wazi na neno moja tu.
We say one word. You are welcome, my lovely son.
Karibu mwanangu mpendwa.
You are welcome, my lovely daughter.
Karibu binti yangu mpendwa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
The door of heaven is open.
Malango ya mbinguni yako wazi.
Is available for those who sin against God.
Yako wazi kwa wale waliomtenda Mungu dhambi.
The love of God is available.
Upendo wa Mungu upo.
The mercy of God is available for those who sin against God.
Rehema za Mungu zipo kwa wale waliomtenda Mungu dhambi.
The door of heaven is open.
Mlango wa mbinguni uko wazi.
You are welcome, my daughter.
Karibu binti yangu.
There is no law.
Hakuna sheria.
There is no law.
Hakuna sheria.
Being worried, I will die.
Una hofu kwamba nitakufa.
I will die.
Nitakufa.
Why this?
Kwa nini hivi?
No, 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 no. The door of heaven is open.
Mlango wa mbinguni uko wazi.
God, he declared himself, I'm a merciful father.
Mungu alitangaza mwenyewe na kusema kwamba yeye ni baba wa rehema.
God, he declared himself, I'm a forgiveness father.
Mungu alisema mwenyewe kwamba yeye ni baba wa kusamehe.
God, he declared himself that he is a lovely father.
Mungu alitangaza mwenyewe kwamba yeye ni baba mwenye upendo.
He is a kindness father.
Ni baba aliye mwema.
He is a patient father.
Ni baba mvumilivu.
What was the meaning?
Nini maana yake?
Because God wants all of us not to miss heaven.
Kwa sababu Mungu anataka sisi sote tusikose kuingia mbinguni.
That's why the door of heaven is open.
Ndio maana mlango wa mbinguni uko wazi.
The cross is bleeding the blood for washing away your sin.
Msalaba unavuja damu kwa ajili ya kukutakasa dhambi zako.
The cross is still bleeding right now to wash away our sins.
Msalaba unaendelea kuvuja damu ili kukuosha dhambi zako.
Everyone
Kila mmoja
is welcome on the cross of Jesus.
anakaribishwa msalabani pa Yesu.
Everyone.
Kila mmoja.
The blood is still there,
Damu bado ipo inakusubiri wewe
waiting you to wipe away all your sin.
ili kuzifuta dhambi zako zote.
The water is still there, overflowing the water.
Maji yanaendelea kutiririka pale msalabani, yanakusubiri wewe.
Is waiting you. So don't live the life of knowing that
Usiishi maisha ya kujua kwamba
the blood is no longer working.
damu haifanyi kazi tena.
The blood is working.
Damu inatenda kazi.
Spiritually, the blood is still bleeding there.
Kiroho damu inaendelea kuvuja
Praise God, hallelujah. Until all people, they are saved by Jesus.
mpaka watu wote watakapookolewa na Yesu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Yes, yes, yes.
Ndiyo, ndiyo.
The cross is available.
Msalaba upo, unavuja damu.
It's bleeding there. The blood is still bleeding there.
Damu inaendelea kuvuja hata sasa kwa wale waliomtenda Mungu dhambi.
For those who sin against God. Praise God, hallelujah. It's available.
Ipo, yapo, damu ipo.
The blood is available. When I was praying there, I was taking the vision.
Nilipokuwa naomba pale, nikachukuliwa katika maono,
I failed even to pray.
nikashindwa hata kuomba.
Why I failed even to pray?
Kwa nini nilishindwa kuomba?
Because I failed to explain the love of God upon his children.
Kwa sababu nilishindwa kuelezea upendo wa Mungu juu ya watoto wake.
I was taking the vision.
Nikachukuliwa katika maono,
I saw the mountain.
nikaona mlima,
It was a very high mountain.
mlima mrefu sana.
I say I heard the voice, watch it carefully.
Nikasikia sauti ikiniambia utazame kwa makini sana.
And I saw the cross was coming.
Nikaona msalaba ukishuka, ulikuwa kama moshi ukishuka katika mlima ule.
It was like a smoke dropping on that mountain.
He said, watch it carefully.
Akaniambia tazama kwa makini sana.
In the same clothes,
Katika msalaba ule ule,
like a smoke,
kama wingu fulani,
I saw the blood
nikaona damu
was dropping. It was not the clothes like a wood.
ikichuruzika. Si msalaba wa kama ilivyo msalaba wa mbao, hapana, ulikuwa ni tofauti.
No. It was a different. And I saw the blood was dropping there.
Na nikaona damu ikichuruzika
Dropping to the mountain.
ikidondoka juu ya ule mlima, katika ule mlima.
To the mountain. Like this close,
Ni kama msalaba huu, huu msalaba,
this close. Because I was seeing something was far, and when I went close, I saw this close was not touching the mountain.
ni kwa sababu nilikuwa nauona kwa mbali, lakini nilipoukaribia nikaona msalaba huu haukuwa unagusa ule mlima, lakini kulikuwa na damu ilikuwa inachuruzika, inadondoka
But there was a blood was dropping there. Between the mountain and the cross.
kati ya ule msalaba na ule mlima.
Can you give me that? Yes. Like this.
Ilikuwa ni
Somebody can see it. Eh?
mlima na msalaba viliachana kwa umbali huu hivi.
Praise God, hallelujah. Was like this.
Ilikuwa ni kama namna hii, ulikuwa namna hii.
Was like this. So I saw the blood was dropping.
Kwa hiyo nikaona damu ilikuwa ikichuruzika katika, ulikuwa ni msalaba mkubwa sana, msalaba mkubwa sana.
It was a very big cross. Very big cross. Said, watch it.
Akaniambia tazama, nikaanza kuangalia,
Started watching it. The blood was dropping there.
damu ilikuwa ikichuruzika pale.
The more blood was dropping down,
Kwa kadiri damu ilipokuwa ikidondoka pale, nilikuwa natazama
I was watching it. And then my body was vibrating,
na mwili wangu ukaanza kutikisika, ukaanza kutetema, ukaanza kutetema.
vibrating, vibrating, vibrating. I saw all the mountain
Nikaona mlima wote ule ukiwa umejaa damu, na nikasikia sauti ikisema, waambie watoto wangu,
full of blood. And I heard voice said, tell my children, my blood, the blood of salvation is available.
damu yangu, damu ya wokovu ipo.
Say, tell my children,
Waambie watoto wangu,
when they call upon my name,
wakiliitia jina langu,
when they ask me to clean them,
wakiniomba niwasafishe, nitawasafisha.
I will clean them. This blood is still bleeding.
Hii damu inaendelea kuchuruzika, inaendelea kuchuruzika, inaendelea kuchuruzika.
It's still bleeding. It's still bleeding. The blood is still bleeding, waiting you to go to the mountain,
Damu inaendelea kudondoka ikikusubiri uende mlimani, katika mlima mtakatifu, ili upate kutakaswa.
the holy mountain, so that you can be clean. The blood is still available.
Damu bado ipo.
So the mountain was full of blood.
Kwa hiyo ni ule mlima ulikuwa umejaa damu.
He told me, my servant, go there, tell my children, my blood, the blood of salvation, is still bleeding.
Akaniambia, mtumishi wangu, nenda waambie watoto wangu, damu yangu, damu ya wokovu bado inachuruzika.
Tell them to come to the mountain, to the holy mountain, so that they can be clean and their sin can be washed away.
Waambie waje mlimani, katika mlima mtakatifu, ili watakasike na dhambi zao ziondolewe.
So, if you think it's just a story about Jesus,
Kama ulikuwa nafikiri habari za Yesu ni hadithi tu, nataka nifungue ufahamu wako sasa.
I want to open your mind now. When you go before God to ask forgiveness and Him to cleanse all your sin, Jesus, He said, His blood is available.
Ukienda mbele za Mungu kuomba msamaha na yeye kusafisha dhambi zako zote, Yesu amesema damu yake ipo, damu ya wokovu, damu ya mwana-kondoo wa Mungu ipo kwa ajili ya kusafisha.
The blood of salvation, the blood of the Lamb of God, He is available to cleanse you. The mountain is waiting you.
Mlima unakusubiri wewe.
Are you ready to go to the mountain?
Je, uko tayari kwenda mlimani?
To go to His holy mountain?
Kwenda katika mlima mtakatifu?
It's all about faith.
Ni kwa habari ya imani.
You may be in your house.
Unaweza kuwa nyumbani kwako, unaweza kuwa nyumbani kwako, unawezekana chini ukasema, Bwana, ninakuja mbele za kiti chako cha enzi, nimepiga magoti, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi mbele zako, nimekutenda dhambi, mimi ni mwenye dhambi, sistahili kuliitia jina lako.
You may be in your house. You can kneel down. You can say, oh Lord, I come before your throne. I kneel down with my knees. Me, I'm a sinner. I'm a sinner before you. I have sinned against you. I'm a sinner. I don't deserve to call upon your name. Lord Jesus, hear my prayer.
Bwana Yesu, sikia maombi yangu, nisamehe dhambi zangu, nisamehe dhambi zangu za siri, ninatubu dhambi zangu, nioshe, nisafishe Yesu.
Forgive my sin. Forgive my iniquity sin. I repent my sin. Wash away. Cleanse me, Jesus. If you cleanse me, I will be clean.
Ukinisafisha nitakuwa safi, ukinisamehe nitasamehewa.
If you forgive me, I will be forgiven. The blood is available.
Damu ipo,
The mountain is still waiting you.
Mlima bado unakusubiri wewe.
Who can go before the mountain of the Holy Father?
Unaweza kwenda mbele za mlima ulio mtakatifu.
God is waiting you.
Mungu anakusubiri.
Go to the holy mountain.
Nenda katika mlima mtakatifu.
Build again the relationship.
Jenga mahusiano tena.
Build again the relationship.
Jenga mahusiano tena.
His blood can restore you.
Damu yake inaweza kukuhuisha.
His blood can restore you.
Damu yake inaweza kukuhuisha.
Go back again. Father is calling you.
Rejea kwake, Baba anakuita.
God is calling you.
Mungu anakuita.
He is calling you.
Anakuita wewe.
Salvation was not a story.
Wokovu haikuwa hadithi tu.
Salvation was not religious.
Wokovu sio jambo la dini.
It's not religious.
Sio dini.
Salvation is not a temple.
Wokovu sio hekalu.
Salvation is a life.
Wokovu ni maisha.
It's a life in Christ Jesus.
Ni maisha ndani ya Kristo Yesu.
Break the stronghold.
Vunja mwamba ulio imara wa dini.
Yes. Of religious. Broke that law.
Vunja hiyo sheria.
Broke that law.
Vunja hiyo sheria.
In you, in your heart.
Wewe mwenyewe moyoni mwako.
Within your heart.
Ndani ya moyo wako.
Break the law of religious.
Ivunje sheria ya dini.
Break that law inside.
Vunja hiyo sheria ndani yako.
Go yourself before the throne of Father.
Nenda mwenyewe mbele za kiti cha enzi cha Mungu.
Our Heavenly Father.
Baba yetu wa mbinguni, Yesu Kristo anaendelea kukuita.
Jesus is still calling you. He's still calling you.
Bado anakuita.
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 It is still calling you.
Bado anakuita.
Jesus Christ still calling your name.
Yesu Kristo bado analiita jina lako.
I saw the cross coming from heaven.
Niliona msalaba ukishuka kutoka mbinguni.
And I saw the mountain.
Na nikaona mlima.
And that cross was very close to the mountain.
Na ule msalaba ulikuwa karibu sana na mlima.
And I saw the blood was dropping.
Nami nikaiona damu ikichuruzika.
And I was listening carefully.
Na nikasikiliza kwa makini.
And our Heavenly Father said, tell my children, the blood of my lovely son is available.
Na Baba yetu wa mbinguni akasema, waambie watoto wangu, damu ya mwanangu mpendwa inapatikana.
The blood is available.
Damu inapatikana.
What are you waiting? What are you waiting?
Unasubiri nini?
What are you waiting?
Unasubiri nini? Unasubiri nini?
Break the law of religions.
Ivunje sheria ya dini.
God wants you.
Mungu anakuhitaji wewe.
The cross is alone there.
Msalaba uko pale peke yake.
It's just one, it's not the three cross.
Ni msalaba mmoja wala sio mitatu.
The cross of salvation is the one cross.
Msalaba wa wokovu ni mmoja tu.
The cross of salvation is the one cross.
Msalaba wa wokovu ni msalaba mmoja tu.
The cross of salvation is one.
Msalaba wa wokovu ni mmoja.
That's why God wants you.
Mungu anakuhitaji wewe.
He wants you only.
Anakuhitaji wewe peke yako.
Among the million in your family.
Kati ya mamilioni katika familia yako.
He wants you.
Anakuhitaji wewe.
God wants you.
Mungu anakuhitaji wewe.
Break the law of religions.
Ivunje sheria ya dini.
Break the law.
Ivunje sheria.
Break the law.
Vunja hiyo sheria.
Break the law of the temple.
Vunja sheria ya hekalu.
Go yourself before God.
Nenda mwenyewe mbele za Mungu.
He said, my son, go.
Anasema mwanangu nenda.
Tell my children.
Waambie watoto wangu.
The blood is still bleeding.
Damu inaendelea kuvuja.
My body was shaking.
Mwili wangu ulikuwa ukitetema.
And all the mountain full of blood.
Na mlima wote ulikuwa umejaa damu.
Say, this is the blood of salvation.
Akaniambia hii ni damu ya wokovu
For those who come to the holy mountain.
kwa wale ambao huja katika mlima mtakatifu.
Tell my children,
Waambie watoto wangu,
the door for heaven is open.
mlango wa mbinguni uko wazi.
The cross is the bridge of life.
Msalaba ni daraja la uzima.
Salvation is not a story.
Wokovu si jambo la hadithi tu.
Others, they went maybe there to Israel to check the mountain Golgotha.
Wengine walienda pale Israeli kuangalia ule mlima Golgotha.
But God showed me the holy mountain, that all people, they must go there to kneel down with their knees and then repent to God and to be restored.
Lakini Mungu amenionyesha mlima mtakatifu, kwamba watu wote lazima waende pale, wapige magoti yao na kutubu mbele za Mungu na kuhuishwa.
God, he wants you.
Mungu anakuhitaji wewe.
God, he wants you.
Mungu anakuhitaji wewe.
God, he wants you.
Mungu anakuhitaji wewe.
He sent Jesus not to waste the time.
Alinisema Yesu, usipoteze muda.
The cross of salvation is one.
Msalaba wa wokovu ni mmoja tu.
What are you waiting for?
Unasubiri kitu gani?
Go, my son.
Nenda mwanangu.
Go tell my children.
Nenda waambie watoto wangu,
Salvation is greater more than anything.
wokovu ndio jambo kuu kuliko chochote.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You may be born again.
Naweza kawa umeokoka.
You may be born again.
Inawezekana umeokoka.
Yes.
Ndio.
But as a human being, we are living on earth.
Lakini kama wanadamu bado tuko duniani, tunaweza kuwa na mawazo yanayotofautiana.
We may have different thoughts.
Other thought is not good
Mawazo mengine sio mazuri mbele za Mungu.
before God. The blood is available
Damu ipo ili kukuhuisha, ili kukuhuisha tena, kukuhuisha tena.
to restore you, to restore you back, to restore you back. God, our Heavenly Father,
Mungu Baba yetu wa mbinguni
He's telling you
anakuambia
the salvation is available.
wokovu upo.
His blood to cleanse you
Damu yake kukusafisha ipo.
is available. Don't stop yourself saying, I'm a sinner.
Usijizuie na kusema mimi ni mwenye dhambi.
God, tell God I'm a sinner.
Nenda kamwambie Mungu mimi ni mwenye dhambi.
Go and tell God.
Nenda kamwambie Mungu.
To me, it cannot make sense.
Kwangu mimi linaweza lisiwe na maana hiyo, lakini kwa Mungu ina maana kubwa sana.
To God, it means a lot. It means a lot.
Ina maana kubwa sana.
Go to your Father. Tell your Heavenly Father,
Nenda kamwambie baba yako wa mbinguni, Baba, niko hapa katika mlima wako mtakatifu.
Father, here I am, to your holy mountain. You talk to your servant. You say the mountain is available.
Umemwambia mtumishi wako, ukasema mlima bado upo na msalaba wako upo na damu yako ipo.
The cross is available. The blood is available. Here I am, Lord, before you.
Niko hapa Bwana mbele zako,
I'm afraid even to open my faith,
ninaogopa hata kunyanyua uso wangu na kukutazama wewe.
to look unto you. In my heart, I open my heart.
Moyoni mwangu ninafungua moyo wangu, nisamehe,
Forgive me. Forgive me.
nisamehe, nihuishe kwa damu yako ya thamani, nisafishe na unitakase dhambi zangu zote.
Restore me by your precious blood. Cleanse me and wash away all my sin. Confess to your Father,
Mwambie baba yako,
a sinner before you.
nimetenda dhambi mbele zako.
Sinner before you.
Mimi ni mwenye dhambi mbele zako.
Before you, I'm a sinner.
Mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi.
Before you, I'm a sinner.
Mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi.
I may be right before man,
Ninaweza kuwa niko sawa sawa mbele za watu, lakini nikijichunguza mwenyewe, nikijichunguza mwenyewe,
but when I watch myself, when I look myself, I see I'm a sinner before you.
ninajiona mimi ni mwenye dhambi mbele zako.
I may be good.
Naweza kuwa mzuri, naweza kuwa sawa machoni pa rafiki zangu,
I may be fine before the eyes of my friend. But how about before you?
lakini vipi mbele zako?
The mountain
Mlima
is available.
bado upo.
Climb with your knees.
Panda mlima huo kwa magoti yako.
You may be in the room.
Inawezekana uko katika chumba chako.
You may be on the bed.
Inawezekana uko kitandani, utakuwa kitandani.
It's all about the heart.
Ni swala la moyo tu.
It's about the heart.
Ni swala la moyo.
The mountain is available, waiting you.
Mlima upo, unakusubiri wewe.
You can climb with your knees
Unaweza kupanda kwa magoti yako
and cry for forgiveness.
na ukalilia msamaha,
Cry for restoration.
ukalilia urejesho,
Cry for another steps of relationship.
ukalilia kupata hatua nyingine mpya ya kimahusiano.
God is not opening something for no reason.
Mungu huwa hafunui jambo bila sababu.
He's after the servant who love the truth.
Anamtazama mtumishi anayeipenda kweli,
The one who is there to deliver the message according to what he sent.
yule ambaye yuko tayari kuwasilisha ujumbe sawasawa na namna alivyosema yeye.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Nothing I can benefit to you
Hakuna faida nitakayopata kwako
through praying for you,
kwa kukuombea,
through blessing you.
kwa kukubariki wewe,
But God, he told me,
lakini Mungu ameniambia
your work is to bring people in my mountain,
kazi yako ni kuwaleta watu mlimani pangu,
in my holy mountain.
katika mlima wangu mtakatifu.
Go there
Nenda
with your knees.
kwa magoti yako.
You may be home.
Unawezekana ukawa uko nyumbani au mahali popote utakapokuwepo, nenda.
You may be whatever in place. Go there. I want you to have a relationship with Jesus Christ.
Na kuhitaji wewe uwe na mahusiano na Kristo Yesu.
Nothing is above it.
Hakuna kinachozidi jambo hili.
Salvation is first.
Wokovu ndiyo jambo la kwanza kabisa.
Salvation is the first.
Wokovu ni jambo la kwanza.
The relationship between you and God
Mahusiano kati yako wewe na Mungu lazima yawe ndiyo jambo la kwanza.
must be a number one. Must be a number one.
Lazima iwe ni jambo la kwanza.
I'm not a man of material.
Mimi sio mtu wa vitu kamwe.
Never. I'm not a man of material things.
Mimi sio mtu wa vitu.
That's all that God blessing the ministry we are giving the poor.
Ndio maana yote ambayo Mungu anatubariki kama huduma tunawapatia wale walio maskini.
Why we are giving them?
Kwa nini tunawapatia?
We are sending the love of God to them
Tunautuma upendo wa Mungu kwao ili kwamba wajue kwamba Mungu Baba bado anawatazama hata sasa.
so that they may know that God Father is still watching over them. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Salvation first.
Wokovu ni jambo la kwanza.
Salvation first.
Wokovu ni jambo la kwanza.
I cannot be above my master.
Siwezi kuwa juu ya mkuu wangu.
Jesus, he died to give us salvation
Yesu alitufia ili atupatie wokovu
and to restore the relationship
na kuyahuisha mahusiano kati yetu sisi na Mungu.
between us and God. And now we become a child of the Most High God with the highest confidence because of Jesus.
Na sasa tumekuwa hivi watoto wa Mungu aliye juu sana, tukiwa na ujasiri mkubwa sana kwa sababu ya Yesu.
How can I be against my master?
Nawezaje kuwa kinyume na mkuu wangu?
He valued the relationship
Aliyathamini mahusiano zaidi ya vitu vya dunia hii.
more than the things of the flesh. After this service,
Baada ya ibada hii,
all of us, we are coming from different places.
sisi wote tumetoka maeneo tofauti tofauti.
We have enough chance
Tuna nafasi ya kutosha
to search ourselves,
ya kujichunguza wenyewe
to break the law
na kuvunja sheria ya dini ili kwamba
of religious, so that we can go before God,
tuweze kwenda mbele za Mungu
restore our relationship.
na kuyahuisha mahusiano yetu.
How beautiful it is
Ni kitu kizuri namna gani
a man to have a relationship with God.
mtu kuwa na mahusiano na Mungu.
How beautiful it is a man to have intimacy with the Holy Spirit.
Ni jambo zuri kiasi gani tu kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu.
Intimacy with the Holy Spirit is more valuable than having money.
Ushirika na Roho Mtakatifu ni kitu cha thamani zaidi kuliko kuwa na fedha.
There's a great joy when you encounter with the Holy Spirit.
Furaha iliyo kubwa zaidi ni pale tunapokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu.
But are you ready to go to the holy mountain?
Lakini je, uko tayari kwenda katika mlima mtakatifu?
His blood is still there,
Damu yake bado ipo
dropping,
inachuruzika
cleaning for those who went to the holy mountain.
na kuwasafisha wale watakaoendea mlima mtakatifu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You may be in your house,
Unaweza ukawa uko nyumbani kwako, hata kama ni chumba kimoja tu
even a single room. What matters?
chenye maana.
Who is your knees?
Piga magoti yako,
Walk.
tembea.
Father,
Baba,
in the name of Jesus Christ,
katika jina la Yesu Kristo, niko hapa mbele zako, niko mbele zako Baba,
here I am before you. Here I am before Father. Sinner as I am.
mwenye dhambi kama nilivyo.
Father, I've sinned against you.
Baba, nimekutenda dhambi.
The lot of sin I commit,
Kuna dhambi nyingi mno ambazo nimefanya,
others by knowing, others not knowing.
zingine nimefanya kwa kujua na nyingine bila kujua.
Lord Jesus, forgive me.
Bwana Yesu, unisamehe, nisamehe, nisamehe dhambi zangu.
Forgive me. Forgive my sin. No man who knows how sin I am.
Hakuna anayejua mimi ni mwenye dhambi kiasi gani, lakini moyoni mwangu ninajua kwamba mimi ni mwenye dhambi.
But my heart, I know that I'm a sinner. I don't deserve even to come before you.
Sistahili hata kuja mbele zako, lakini kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu na unitakase dhambi zangu, nitakase dhambi zangu.
But because of your love, because of your blood, Lord Jesus, forgive my sin and wash away my sin. Wash away my sin. You are the merciful Father.
Wewe ni Baba wa rehema, Baba wa kusamehe.
Forgiveness, Father. Purify me.
Nitakase, nioshe.
Wash me. I'm a sinner before you.
Mimi ni mwenye dhambi mbele zako Baba, ninakiri dhambi zangu.
Father, I confess my sin. I am a womanizer.
Mimi ni mtu wa wanawake, mimi ni muuaji, mimi ni mwongo, mimi ni mwizi.
I am a killer. I am a liar. I am a thief. Lord Jesus, here I am.
Bwana Yesu Kristo, niko hapa, niko hapa, nina mawazo mabaya, nisamehe, nioshe dhambi zangu.
Here I am. I have bad thought. Forgive me. Wash away my sin. I know if you clean me, I'll be cleansed.
Najua ukiniosha nitatakasika.
Nobody can cleanse me.
Hakuna wa kuniosha.
Jesus, Jesus, I want you again.
Yesu, Yesu, nakutaka wewe tena, kama alivyosema Daudi, njoo tena kwangu na uwe mwenye neema.
As he said, David, come back again to me and be gracious to me. Even me, Father, come back again to me.
Hata mimi Baba, njoo tena kwangu.
Precious Holy Spirit, come back again to me and be gracious to me.
Roho Mtakatifu wa thamani, njoo tena kwangu na uwe mwenye neema kwangu.
I'm dying inside.
Ninaangamia ndani yangu, amani imetoweka ndani yangu.
The peace has disappeared in me. Wash me, Jesus.
Nioshe Yesu, nioshe Yesu, Nisafishe Yesu.
Wash me, Jesus. Cleanse me, Jesus. Here I am to your holy mountain.
Niko hapa katika mlima wako mtakatifu.
The blood, your blood that was dropping on the cross, wash away, Jesus.
Damu, damu yako inachuruzika. Yesu, ioshe Yesu.
I'm in your holy mountain.
Niko katika mlima wako mtakatifu kama ilivyoandikwa, tunakuja mbele zako kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu.
As it written, we come before you by the blood of the Lamb of God. Wash me, Jesus.
Nioshe Yesu, nitakase.
Purify me. Cleanse me, Jesus. You can pray to your heavenly Father, and he can hear your prayer.
Unaweza kuomba kwa Baba yako wa mbinguni na akasikia maombi yako, na amani ikachukua nafasi tena.
And the joy can take over again. The joy can take over again.
Amani ikachukua nafasi tena.
Money is nothing if there's no relationship.
Fedha sio chochote pasipokuwa na mahusiano.
Money is nothing if there's no restoration.
Fedha sio chochote kama hakuna urejesho.
It's only his blood can cleanse you, can purify you.
Ni damu yake pekee inaweza kukuosha, inaweza ikakutakasa.
It's only his blood.
Ni damu yake tu.
What are you waiting for?
Unasubiri nini?
Your room is not for sleeping.
Chumba chako si kwa ajili ya kulala tu, sio kwa ajili ya kulala tu.
It's not for sleeping. Even your single room.
Hata chumba chako kimoja hicho.
Some of you, you have a dream.
Baadhi yenu mna ndoto, nikijenga nyumba yangu, baada ya kujenga nyumba nitatengeneza chumba kwa ajili ya maombi.
If I build my house, so after building my house, I will put the room for prayer. You are still waiting on it.
Unaendelea kusubiri hiyo njozi, unaisubiri hiyo njozi.
You are waiting for it. The time is now.
Wakati ni sasa, wakati ndio huu.
The time is now. You are waiting to build the house.
Unasubiri kujenga nyumba, unasubiri ujenge nyumba ili uwe na chumba kwa ajili ya maombi.
You are waiting to build the house so that you can have a room for prayer. What are you waiting for?
Unasubiri kitu gani?
Check your life now.
Yachunguze maisha yako sasa, chunguza maisha yako sasa.
Check your life now. Do you have that inner peace?
Je, una amani ya ndani?
Check your life now.
Chunguza maisha yako sasa.
Do you have that relationship with the Holy Spirit?
Je, una mahusiano na Roho Mtakatifu?
Check your life now.
Chunguza maisha yako sasa.
Are you still in that salvation?
Je, uko katika wokovu?
Some of you, you have lost a relationship
Baadhi yenu mmepoteza wokovu bila ninyi wenyewe kufahamu.
without yourself knowing. Sins is still making people to lose relationship.
Dhambi inaendelea kuwafanya watu wapoteze mahusiano.
Sin is dark.
Dhambi ni giza.
When you're committing a sin, it's removing salvation in you.
Unapotenda dhambi inaondoa wokovu ndani yako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Time is now. What are you waiting for?
Wakati ndio huu.
What are you waiting for?
Unasubiri kitu gani? Unasubiri nini?
You're waiting to build a house.
Unasubiri ujenge nyumba?
You're waiting to build to have to buy the land.
Unasubiri utakaponunua ardhi?
No, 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 no.
Hapana.
Time is now.
Wakati ndio huu.
It's in your single room.
Katika chumba chako kimoja, katika chumba chako kimoja.
It's not a single room. Life is not a physical.
Maisha sio kimwili, maisha yako rohoni zaidi.
Life is more spiritual. So don't wait to go to Kibaha.
Kwa hiyo usisubiri kwenda Kibaha.
Now when you go back home, search yourself.
Sasa ukirejea nyumbani, jichunguze mwenyewe, jichunguze mwenyewe.
Search yourself. Go to the holy mountain.
Nenda katika mlima mtakatifu kwa imani.
By faith. The Bible is telling us, our father in faith Abraham,
Biblia inatuambia baba yetu katika imani Ibrahim alipokuwa jangwani alipiga magoti kwa imani, akazungumza na Mungu kwa imani, alijenga mahusiano kati yake na Mungu.
on the desert, he kneeled down. By faith, he talked to God. By faith, he built relationship between him and God. What are you waiting for?
Unasubiri kitu gani?
What are you waiting for?
Unasubiri nini?
Abraham, he not honor that land, that desert.
Ibrahimu alikuwa hakuwa na miliki lile jangwa, alikuwa ni mtu anayepita jangwani tu kwenda mahali pengine.
He was a man who passing to go another place. But on the way, he kneeled down.
Njiani alipiga magoti, alipiga magoti na akampatia Mungu sadaka.
He kneeled down. And he gave God a sacrifice. You may be anywhere
Unaweza kuwa mahali popote na ukayarejesha mahusiano.
and you can restore the relationship. Anywhere, any place.
Mahali popote, mahali popote, kwa sababu ardhi hii anayemiliki ni Mungu.
Because this land, the owner is God. This land is the altar of God.
Ardhi hii ni madhabahu ya Mungu, ni madhabahu ya Mungu.
It's the altar of God. People we don't know.
Watu hatujui ardhi hii ni madhabahu ya Mungu.
This land is the altar of God. The Bible is telling us when a man was not created, Holy Spirit, he came upon the sea.
Biblia inatuambia kabla mwanadamu hajaumbwa, Roho Mtakatifu alikuwa juu ya vilindi vya maji, aligusa ardhi kabla wewe hujaigusa ardhi, aliyagusa maji kabla hujayagusa maji.
He touched the land. Before you to touch the land, he touched the water. Before you touching the altar. This land, this land is the altar of God.
Hii ardhi, hii ardhi ni madhabahu ya Mungu. Hallelujah.
Nothing was created before Holy Spirit to come here before.
Hakuna kilichoumbwa kabla Roho Mtakatifu kuja hapo duniani.
Say, I don't have a house. You may go anywhere.
Unaweza kwenda popote.
Land is the altar of God.
Ardhi ni madhabahu ya Mungu.
The Bible is telling us When God created a man, when God created a man, the Bible is telling us God was coming on earth
Biblia inatuambia Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inatuambia Mungu alikuwa akishuka duniani ili azungumze na Adamu.
to talk to Adam. So the feet of God touch here.
Kwa hiyo miguu ya Mungu iligusa hii ardhi.
The feet of God touch here.
Miguu ya Mungu iligusa hii ardhi.
If the feet of God touch the land, I mean this thing is the altar of God.
Kama miguu ya Mungu iligusa hii ardhi, maana yake hii ni madhabahu ya Mungu.
If the feet of God touch the land,
Kama miguu ya Mungu iligusa hii ardhi,
if Holy Spirit came here on earth, and we are on earth, and the Holy Spirit is our builder, is our builder in relationship, is our builder in communication, is our builder in anything.
kama Roho Mtakatifu alishuka hapa duniani na sisi tuko duniani, na Roho Mtakatifu ndio mjenzi wetu, ndio mjenzi wetu katika mahusiano, ndio mjenzi wetu katika mawasiliano, ni mjenzi wetu katika kila kitu.
You are busy focusing the things of the world.
Unashughulika na mambo ya ulimwengu,
Focusing things of the world.
unashughulika na mambo ya ulimwengu.
The relationship is more value,
Mahusiano ni jambo la thamani zaidi kuliko kitu chochote.
more than anything. Don't act.
Usiigize, usiigize.
Don't act. Be real.
Uwe halisi, uwe halisi, uwe halisi, uwe halisi.
Be real. Be real. Be real. God showed me something.
Kuna kitu Mungu amenionyesha.
Cross is a bridge.
Msalaba ni daraja, msalaba ni daraja la urejesho.
The cross is a bridge of restoration. The cross is a bridge of the relationship.
Msalaba ni daraja la mahusiano.
What are you waiting for?
Kwa nini unasubiri?
What are you waiting for?
Unasubiri kitu gani?
Come out from the things of the flesh.
Toka katika vitu vya ulimwengu.
It's not the time to think about the wealth.
Sio wakati wa kufikiria utajiri, sio wakati huo.
It's not the time. It's a time now to build a relationship between you and God.
Ni wakati sasa kujenga mahusiano kati yako wewe na Mungu.
My dear, lovely children of God, children of God, God spoke to me.
Mpendwa, watoto wapendwa wa Mungu, watoto wa Mungu, Mungu amezungumza na mimi.
God tell them to come to my holy mountain so that they can be cleansed,
Nenda kawaambie waje katika mlima wangu mtakatifu ili watakaswe,
so that their sin can be washed away.
ili waoshwe dhambi zao.
What are you waiting?
Unasubiri nini?
What are you waiting?
Unasubiri nini?
Break your dreams.
Vunja ndoto zako.
Stand with one dream.
Simama na ndoto moja tu, ndoto ya kuwa na mahusiano kati yako wewe na Mungu.
The dream of the relationship between you and God. Break all your dreams.
Vunja njozi zako zote,
Break all your human dreams.
ndoto zote za kibinadamu.
Remain focused with one dream.
Bakia na ndoto moja tu, ndoto ya kuwa na mahusiano kati yako wewe na Mungu.
The dream of the relationship between you and God. Through that dreams can come things beyond your dream and dreams.
Kupitia ndoto hiyo kuna mambo yanaweza kuja zaidi ya njozi zako.
Through that one dream, there are some things can come beyond your dreams.
Kupitia njozi hiyo moja kuna mambo yanaweza kuja yaliyo zaidi ya ndoto zako.
Break your human dreams.
Vunja ndoto zako za kibinadamu.
Stand with one dream.
Simama na ndoto moja tu, ndoto ya kuwa na mahusiano kati yako wewe na Mungu.
The dream of the relationship between you and God. Your heavenly Father is calling you to the holy mountain.
Baba yako wa mbinguni anakuita katika mlima mtakatifu.
The blood is available to wash away your sin.
Damu ipo kwa ajili ya kukuosha dhambi zako.
What are you waiting for? The time of change is now.
Unasubiri kitu gani? Wakati wa kubadilika ndio sasa.
The time of change is now.
Wakati wa kubadilika ni sasa.
The time of restoration is now.
Wakati wa urejesho ni sasa.
The relationship is so personal between you and God.
Mahusiano ni jambo la kibinafsi kati yako na Mungu.
Don't point finger your friend.
Usiwanyoshe vidole rafiki zako kwamba ni mwenye dhambi.
That is a sinner. You may be sinner more than your friend.
Unaweza kuwa mwenye dhambi kuliko hao rafiki zako.
Watch over you.
Wewe jitazame na kujichunguza.
Watch over you. Go yourself to the holy mountain.
Jichunguze mwenyewe. Wewe mwenyewe nenda katika mlima mtakatifu.
If you have a family, took your husband, took your wife, take your children.
Kama unayo familia, una mume wako, chukua watoto wako, mke wako, chukua watoto wako.
We are going to the holy mountain.
Tunakwenda kwenye mlima mtakatifu.
We are repenting as a house before God that we have sinned against you.
Tunatubu kama nyumba mbele za Mungu. Tumetenda dhambi kinyume chako Mungu.
Took your house.
Chukua nyumba yako,
Because the husband and the wife, they are one.
kwa sababu mume na mke ni kitu kimoja.
Husband, wife, and the children, they are one.
Mume, mke na watoto ni wamoja wao, hawapo wawili, wao ni wamoja.
They are not two. They are one. Husband, wife, and children, they are one.
Mume na mke ni wamoja.
Hold your husband.
Shikilia mume wako, nenda katika mlima mtakatifu, mwambie Mungu, tumekutenda dhambi, mimi na watoto wangu tunatubu mbele zako.
Go to the holy mountain. Tell God, we have sinned against you. Me and my children, we are repenting before you. Don't be holy more than God.
Usiwe mtakatifu zaidi ya Mungu.
Don't be holy more than God.
Usiwe mtakatifu kuliko Mungu.
The Bible is telling us when Job he was going before God
Biblia inatuambia Ayubu alipokuwa anaenda mbele za Mungu kuomba, alisema
to pray, he said he was not forgetting his children.
alikuwa hawasahau kabisa watoto wake.
He was not forgetting his children.
Alikuwa hasahau watoto wake.
Even if they were not available there.
Ingawa wakati mwingine wanakuwa hawapo pale.
He was not going alone.
Alikuwa haendi peke yake.
He was going with his children.
Alikuwa anaenda na watoto wake.
In his heart, he was going with his children.
Moyoni mwake alikuwa anaenda na watoto wake.
Father, this is my sacrifice between me and my wife.
Baba, hii ndio sadaka yangu kati ya mimi na mke wangu.
But I don't know my children what they are doing there.
Lakini mimi sijui watoto wangu wafanyalo.
But this is another sacrifice for my children.
Lakini sadaka nyingine ni kwa ajili ya watoto wangu.
Maybe where they are, they have sinned against you.
Labda kule waliko wamekutenda dhambi.
The sin of one is the sin of all.
Dhambi ya mmoja ni dhambi kwa wote.
Do you have that heart?
Je, una moyo wa namna hiyo?
Take your husband and your children.
Chukua mume wako na watoto wako.
Go to the holy mountain.
Nenda katika mlima mtakatifu.
It may be in a sitting room.
Inawezekana ikawa ni sebleni.
Abraham did not have a house in the desert.
Ibrahimu hakuwa na nyumba jangwani.
I'm here to deliver the message
Niko hapa kwa ajili ya kufikisha ujumbe ambao Mungu amenipa
that God gives me when I was praying on the room.
nilipokuwa nikiomba chumbani.
He wants you again.
Anakutaka, anakutaka urejee.
He wants you back. He wants you back.
Anataka urejee.
He wants you back.
Anataka urejee.
He wants you back.
Anakutaka urejee.
You and your family.
Wewe na familia yako,
You and your children.
wewe na watoto wako.
Repent.
Tubuni.
Repent.
Tubuni.
Repent.
Tubuni.
You are not holy more than God.
Wewe sio mtakatifu kuliko Mungu.
We are not holy more than God.
Wewe sio mtakatifu kuliko Mungu.
Human being, we have a lot of lies.
Wanadamu tuna uongo mwingi sana.
Out of lies.
Uongo mwingi sana.
Some of you, you know, in the office, different departments.
Baadhi yenu mnafahamu kwenye maofisi yenu katika idara mbalimbali.
Out of lies.
Uongo ni mwingi sana.
It is a time now to restore back the relationship.
Ni wakati sasa wa kurejesha mahusiano.
He said, King David,
Alisema Mfalme Daudi
when he went before God, come back to me
alipoenda mbele za Mungu, alisema rejea tena kwangu na uwe mwenye neema kwangu.
and be gracious to me. Come back again and be gracious to me.
Rejea tena uwe mwenye neema kwangu, kwa sababu nina upweke sana.
Because I'm so lonely. I am lonely.
Niko mpweke sana.
Sin is making you lonely.
Dhambi inakufanya uwe mpweke.
Loneliness of losing your wife is not loneliness.
Upweke wa kupoteza mke wako huo sio upweke.
Loneliness of losing your husband is not loneliness.
Wala upweke wa kumpoteza mume wako sio upweke huo.
Loneliness of losing all your wealth, not loneliness.
Upweke wa kupoteza mali zako zote sio upweke huo.
Loneliness of losing maybe your job is not loneliness.
Upweke wa kupoteza kazi yako sio upweke.
But loneliness of losing God.
Lakini upweke wa kumpoteza Mungu, hakika huo ni upweke kweli kweli.
That's the deeply loneliness. Adam will tell you
Adamu anaweza akakwambia maana ya kuwa mpweke baada ya kutenda dhambi.
the meaning of lonely after committing a sin. Adam will tell you
Adamu atakwambia
the meaning of lonely
maana ya upweke
after committing a sin.
baada ya kutenda dhambi.
David will tell you after committing adultery and killing Uri,
Daudi atakwambia baada ya kuzini na kumuua Uri, atakwambia nini maana ya upweke.
he will tell you the meaning of lonely. He removed all his clothes.
Alivua nguo zake zote, hakuna kilichokuwa na thamani kwake mpaka Mungu alipomsamehe dhambi zake.
Nothing was more value to him until God forgave his sin. With all the wealth that he has, David said, come back again to me and be gracious to me, because I'm lonely.
Pamoja na utajiri wote aliokuwa nao, Daudi akasema rejea tena kwangu na uwe mwenye neema, kwa sababu nina upweke.
I'm lonely.
Nimekuwa mpweke.
He has money,
Alikuwa na fedha
big army, men and women, but still he said, I'm lonely.
na jeshi kubwa, wanawake wengi, lakini bado akasema niko mpweke.
Why I said I'm lonely?
Kwa nini alisema niko mpweke?
Because if I lose you, I lose all.
Kwa sababu nikikupoteza wewe nimepoteza vyote.
The holy mountain is waiting you.
Mlima mtakatifu unakusubiri.
The blood is still bleeding.
Damu inaendelea kuvuja.
It's between you and God.
Ni kati ya wewe na Mungu.
Don't be proud.
Usijionee fahari.
Sin is making you to be lonely.
Dhambi inakufanya uwe mpweke.
Sin is making you to be lonely.
Dhambi inakufanya uwe mpweke.
You cannot be proud with a sin.
Hauwezi kujionea fahari kuwa na dhambi.
It's not something you can be proud for.
Sio jambo la kujionea fahari.
Even Even though it may look, prophet, this gospel is, yes, it's better to lose all people,
Ingawa inaweza kuonekana nabii, hii injili ya namna gani? Ndiyo, ni afadhali kupoteza watu wote,
to remain with those with a relationship with God.
lakini ni kubakia na wale wenye mahusiano na Mungu.
We are coming church for change.
Tunakuja kanisani ili tubadilike.
We don't come church as a religious.
Hatuji kanisani kama watu wa dini tu.
No, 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 no.
Hapana.
Jesus, he break the law.
Yesu aliivunja sheria.
The law of religious.
Sheria ya dini.
He break the law of religious so that anyone can come to the holy mountain.
Alivunja sheria ya dini ili kila mmoja uendee mlima mtakatifu.
Anyone can go to the holy mountain and have a permanent relationship with God.
Kila mtu aweze kuendea mlima mtakatifu na kuwa na mahusiano ya kudumu na Mungu.
Personal relationship with God.
Mahusiano binafsi ya kudumu na Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody?
Hivi nazungumza na mtu hapa.
Now I'm talking to your heart.
Nazungumza na moyo wako.
If you lose relationship with God, you lose all.
Ukipoteza mahusiano na Mungu basi umepoteza vitu vyote.
You lose all.
Umepoteza vyote.
Where are you coming from?
Umetoka wapi?
You coming from?
Umetoka wapi?
Where? God, he touched this land
Mungu aliigusa ardhi hii
with his feet. If this land is a dead land, Holy Spirit could not come to touch here.
Roho Mtakatifu asingelikuja na kuigusa, lakini alikuja hapa.
But he came here. No matter what you do, but the owner of this land
Haijalishi utafanya nini, lakini mmiliki wa ardhi hii ni Mungu peke yake.
is God himself. What are you waiting for?
Unasubiri nini?
What are you waiting for?
Unasubiri nini?
Money.
Fedha, injili ya fedha.
The gospel of money. After getting so,
Ukishaipata hiyo fedha, kwa hiyo injili ya magari, ukishayapata hayo magari,
gospel of car. After getting the people of world,
watu wa kidunia wasioamini
non-believer, they are after all those things.
wanayafuatilia yote hayo,
But us, we are different.
lakini sisi ni tofauti.
We are after Jesus Christ.
Tunamtazamia Yesu Kristo, tunamtazama Yesu Kristo.
We are after Jesus Christ. We have the joy.
Tunayo furaha, na hiyo furaha ndiye Yesu Kristo.
The joy is Jesus Christ. We have the peace.
Tunayo amani, na hiyo amani ni Yesu Kristo.
The peace is Jesus Christ. What are you waiting for?
Unasubiri nini?
You are young, you are here.
Ni kijana uko mahali hapa, ni mama uko mahali hapa,
You are a mother, you are here. You are a father, you are here.
ni baba uko mahali hapa.
Jesus, he wants you alone.
Yesu anakutaka wewe peke yako.
If you're a married man,
Kama mtu aliyeoa,
he wants you and your children.
anakuhitaji wewe na watoto wako.
He wants you and your children.
Anakuhitaji wewe na watoto wako.
He wants you to go before in his holy mountain
Anataka uende katika mlima wake mtakatifu ili nyumba yako itakaswe.
so that your house can be cleansed. He wants you.
Anakuhitaji wewe.
He wants you. He wants you.
Anakuhitaji wewe. Anakuhitaji wewe.
Hold your husband,
Mshike mume wako
even if he's arrogant.
hata kama ni mtu mkorofi.
Hold your husband.
Mshike mume wako.
We are praying today.
Tunaomba leo.
Today we are praying because God is the father of this house.
Leo tunaomba kwa sababu Mungu ndiye baba wa nyumba hii.
Your husband, hold your wife.
Wewe ni mume, basi mshikilie mke wako.
Pray.
Omba.
What do I mean?
Namaanisha nini?
I'm saying, come my wife.
Nasema, njoo mke wangu.
This is my wife.
Huyu ni mke wangu.
I can hold my hand.
Namshika mkono.
We go there before God.
Tunaenda mbele za Mungu.
We pray.
Tunaomba.
Where is my son?
Where is Wendy?
You hold your wife.
Unamshika mke wako.
You go before God.
Unaenda mbele za Mungu.
The master and the owner of your house.
Mkuu na aliyemiliki wa nyumba yako.
You repent
Unatubu
that we have sinned against you.
kwamba tumekutenda dhambi.
We have sinned against you.
Tumekutenda dhambi.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu mahali hapa.
You hold your wife.
Namshika mke wako.
If your wife, you hold your husband.
Kama we ni mke, basi unamshika mume wako.
You hold. If he don't know to pray,
Kama hajui kuomba,
if you know to pray, pray.
kama hajui kuomba, wewe omba.
Pray yourself.
Omba wewe mwenyewe.
Come, go there, kneel down there. Hold your mom. Yes. Yes. Do like this.
Unafanya namna hii.
It may be in the sitting room.
Inawezekana ikawa ni sebleni.
Pray.
Omba.
Deeply prayer.
Maombi ya kina sana.
You will see the house being full of light.
Utaiona nyumba yako ikiwa imejaa nuru kubwa mno.
And the enemy
Na adui Adui
Enemy, they cannot touch your house.
hawezi kuigusa nyumba yako.
The more you be praying, the more the blood will be dropping.
Kadiri mtakavyoomba ndivyo damu itakavyochuruzika.
The more the presence will be full there in your house.
Damu itajaa mahali pale katika nyumba yako.
What are you waiting for?
Unasubiri kitu gani?
What are you waiting for?
Unasubiri nini?
What are you waiting for?
Unasubiri nini?
Time is now.
Wakati ndio huu.
Time is now.
Wakati ndio huu.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Time is now.
Wakati ndio huu.
What are you waiting for?
Unasubiri nini?
You're a pastor, you're a singer, you're here.
Wewe ni mchungaji au mwimbaji, uko mahali hapa.
Personal relationship is personal.
Mahusiano na Mungu ni kitu cha wewe binafsi.
You may be coming here to sing,
Inawezekana huwa unakuja hapa kuimba,
but you may lost relationship with spiritual.
lakini ulishapoteza mahusiano ya kiroho.
Singing is a talent.
Kuimba hicho ni kipawa
God give
ambacho Mungu hutoa, humpatia mtu kwa ajili ya utukufu wake Mungu.
a man for his glory. Because all creation must sing his praise.
Kwa sababu uumbaji wote lazima uimbe sifa zake.
It is a command of God.
Hiyo ni amri ya Mungu.
All creation must praise the Lord.
Uumbaji wote lazima umsifu Bwana.
That is there.
Hiyo iko hivyo.
That's why if any man cannot praise,
Ndio maana kama wanadamu hatutasifu, mawe yatamsifu Mungu kwamba wewe ni mtakatifu.
stone can praise God. That you are holy. So you should not be proud because I'm a preacher.
Kwa hiyo usijionee fahari kwamba mimi ni mhubiri.
No, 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 no.
Hapana.
God is not after a preacher.
Mungu haangalii mhubiri.
God is after those who repent their sin
Ni Mungu anawatazama wale ambao hutubu dhambi zao na kuyahuisha mahusiano.
and restore the relationship. God is more concerned in relationship.
Mungu anaangalia zaidi mahusiano.
That's why as a Christian, we should not be proud of anything
Ndio maana kama Wakristo tusijionee fahari juu ya kitu chochote
out of being proud of being intimate with the Holy Spirit.
tofauti na kujionea fahari mahusiano na Roho Mtakatifu.
Sema yoyote ajisifie ajisifu kwa ajili ya Bwana. Praise God, hallelujah. Yoyote afanyeje? Ajisifie, ajisifu kwa ajili ya nini?
Because of the Lord.
Kwa ajili ya Bwana. Not out of it.
Na sio tofauti na hivyo.
Not out of it.
Sio tofauti na hivyo.
Not I have money.
Kwamba nina fedha, mimi ni mwimbaji, mimi ni mhubiri,
I'm a singer. I'm a preacher. I'm a prophet who stand in truth.
mimi ni nabii nayesimamia kweli.
No, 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 no.
Hapana.
All the message, it is the Holy Spirit delivering.
Jumbe zote Roho Mtakatifu ndiye anayezitoa.
But are you in relationship?
Lakini je, wewe uko kwenye mahusiano?
Matters.
Hilo lina maana sana.
Paul said, isije kuwa mimi nawahubiria nyinyi kwa neema, lakini kaikosa mbingu.
Paulo anasema,
Isije kuwa mimi nawahubiria nyinyi kwa neema, nawahubiria kweli ya Mungu kwa neema, lakini kaikosa mbingu. So meaning,
maana yake
relationship, it's a personal.
mahusiano ni kitu cha mtu binafsi.
After finishing to preach,
Baada ya kumaliza kuhubiri,
which life I'm living out of the altar?
ni maisha gani naishi nje ya madhabahu?
That matters.
Hilo lina maana.
Because God cannot stop to send me because he pointed me to deliver the message.
Kwa sababu Mungu hataacha kuendelea kunituma kwa sababu alishanichagua ili niwe nawasilisha jumbe.
But
Lakini
I may lose the sight
naweza nikapoteza
because of my useless.
kwa sababu ya kutumia vibaya.
Praise God, hallelujah. We should not be proud of anything that God gives us.
Tusijionee fahari kitu chochote ambacho Mungu ametupa.
We must be proud of relationship
Lazima tujionee fahari kuwa na mahusiano,
because we are favored before God.
kwa sababu tumepata kibali mbele za Mungu.
What are you waiting for?
Unasubiri nini?
This message, not only for you, for your brother, for your sister, for your house.
Ujumbe huu si kwa ajili yako tu, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya kaka zako na dada zako, kwa ajili ya nyumba yako.
It's a message of the love of God.
Ni ujumbe utokanao na upendo wa Mungu.
What are you after for?
Unatazama kitu gani?
No one is holy more than Father.
Hakuna aliye mtakatifu kuliko Baba.
What are you waiting?
Unasubiri nini?
Check yourself. What are you waiting?
Jichunguze mwenyewe. Unasubiri nini?
The time is now.
Wakati ndio huu.
The time is now.
Wakati ndio huu.
Don't say, I remember I walked with God 10 years ago.
Usiseme nakumbuka nilitembea na Mungu miaka 10 iliyopita, nilikuwa vizuri na Mungu.
I was good with God. Those are nonsense pride.
Hayo ni majivuno yasiyo na maana.
God is after you now.
Mungu anakutazama sasa.
He's looking you now.
Anakutazama sasa.
Don't be proud that I was born again 20 years ago.
Usijione fahari Niliokoka miaka 20 iliyopita.
Jesus, even though he was a born king, but he did not take that side that is something that can be holding.
Ingawa Yesu alizaliwa akiwa mfalme, lakini aliona jambo lile sio jambo la kushikamana naye.
So now you are holding.
Sasa unashika.
Me, I was born again 20 years ago.
Kwamba mimi nilishaokoka miaka 20 iliyopita, miaka 10 iliyopita.
10 years ago. How about your relationship now?
Vipi kwa habari ya mahusiano yako sasa?
Heaven is now. Salvation is now.
Wokovu ni sasa.
Relationship is now.
Na mahusiano ndiyo sasa.
David, he had a good relationship with God
Daudi, alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu miaka iliyopita, lakini safarini alifanya dhambi nyingi sana na akapoteza mahusiano kati yake na Mungu.
years back ago. But on the journey, he committed many sins. He lost the relationship between him and God. He did not say, God, I was perfect.
Hakusema Mungu, nilikuwa mkamilifu.
I was going, no, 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 no.
Hapana.
He repented his sin at that time.
Alitubu dhambi yake wakati ule ule na akasimama tena na kutembea na Mungu tena.
And he stand again firm and walk with God again. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah. If God could say, okay,
Kama Mungu angesema,
how can I forgive you? Do you remember the sin that you were committing when you were in that world?
Mungu angeweza kusema kwamba je, nawezaje kukusamehe wewe? Unakumbuka dhambi ile uliyoifanya wakati ulipokuwa duniani?
How it could be?
Ingekuwaje?
That's why here you are still holding.
Ndio maana hapo unaendelea kushikilia.
There are some people in the house of God.
Kuna watu mko katika nyumba ya Mungu.
You are confident in the thing that I was born again 10 years ago,
Mna ujasiri kwa neno hili kwamba niliokoka miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita.
20 years ago. But how is your relationship
Lakini mahusiano yako yakoje?
until now? How?
Mpaka sasa yakoje?
Remain the same.
Umebakia vile vile?
Remain the same.
Umebakia vile vile?
You remain the same.
Je, umebakia vile vile?
Some of you, salvation become just a name salvation.
Baadhi yenu wokovu umekuwa kama jina tu kwamba wokovu uliokoka.
But you have lost years back ago.
Lakini tayari ulishaupoteza miaka mingi iliyopita.
Some of your relationship is just a name.
Baadhi yenu mahusiano na Mungu ni jina tu.
I was born again.
Nilikuwa nimeokoka
With Pastor so-and-so.
kwa mchungaji fulani, kwa fulani na fulani.
So, so, so. But your relationship after that.
Lakini mahusiano yako na Mungu, chenye maana zaidi,
What matters? Relationship is still remain until today.
je, hayo mahusiano yameendelea kubakia mpaka leo?
He said, if the Son of Man, he will come, he will see faith.
Anasema, je, atakaporejea mwana wa Adamu ataikuta imani?
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Atakaporejea mwana wa Adamu, je, ataikuta imani? Kwamba ile imani ya mahusiano yako kati ya wewe na Mungu, je, ataendelea kuikuta hata leo? Most of people on the journey, they have given up.
Watu wengi safarini hukata tamaa.
The journey of the people of Israel from Egypt to go to Canaan
Safari ya wana wa Mungu, wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani ni ushahidi tosha kwetu
is our evidence that the people that may lost the relationship on the journey.
kwamba watu wanaweza wakapotewa na mahusiano safarini.
They may lost the relationship on the journey of going to Canaan.
Wanaweza kupoteza mahusiano safarini, katika safari ya kwenda Kanaani.
That journey is our evidence that they were coming out with joy, peace, and celebration.
Ile safari ni ushahidi kwetu. Walitoka kwa furaha, amani na sherehe.
All people, like the way after accepting Jesus Christ,
Watu wote, kama jinsi ilivyo baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu.
be our Lord and Savior. What the next?
Nini kinafuata?
We are rejoicing. We are telling our brother, our neighbor, all of us.
Tunafurahi na kuambia ndugu zetu.
We are very happy. You know, salvation is joy. Yeah?
Unajua wokovu ni furaha, eh?
After knowing you are forgiven, your sin is forgiven.
Baada ya kujua dhambi zako zimesamehewa,
You are very joyful. Now you are busy in the church, very smart.
unakuwa unahudhuria ibadani vizuri sana, lakini miaka miwili ikipita au mitatu,
But after 2 years to come, 3 years, we are seeing now on the street.
tunakuona mitaani sasa.
We are seeing you on the street with a different boy.
Tunakuona mitaani ukiwa na vijana tofauti tofauti.
With a different boy.
Na vijana tofauti tofauti.
On the street. The same person.
Mitaani humo. Mtu yule yule.
1 year ago, he was like that.
Mwaka mmoja uliopita alikuwa namna hii.
Very deep in salvation.
Amezama kweli kweli katika wokovu.
But now, he's with a different boy.
Lakini sasa yuko na vijana tofauti tofauti.
Praise God, hallelujah. The journey of the people of Israel
Safari ya wana wa Israel
to go to Canaan
ya kwenda Kanaani
is our evidence
ndio ushahidi wetu
that people that may lost relationship on the journey.
kwamba watu wanaweza kapoteza mahusiano safarini.
The journey of a man to have degree
Safari ya mtu kuwa na degree
is our evidence that people They may lost in the journey.
ni ushahidi kwetu Kwamba watu wanaweza wakapoteza safari.
Are you not among them?
Wewe sio miongoni mwao.
Check yourself now.
Hebu jichunguze mwenyewe.
Check yourself now.
Jichunguze mwenyewe.
The journey of a man to have a PhD,
Safari ya mtu kuwa na PhD, kupata degree
to get a degree, or certificate or diploma,
au cheti au diploma,
is proving us that there are some people that may lost on the journey.
inatuthibitishia kuna watu wanaweza kapoteza safarini.
Standard 1,
Darasa la kwanza
200 people.
watu 200, lakini darasa la saba mbaki watu 100 tu.
Standard 7, 100 people. Where other they went?
Wengine walikwenda wapi?
The journey.
Safari.
The journey.
Safari.
Form 1, 100 people.
Kidato cha kwanza wanafunzi 100.
Form 3,
Kidato cha tatu
7 people.
watu 70.
5, 6 to go university.
Baada ya kumaliza kidato cha tano na cha sita kwenda chuo kikuu,
You see 15.
unaona wanabaki 15 tu.
Check yourself now.
Jichunguze mwenyewe sasa.
You may be lost your relationship by days back ago.
Inawezekana ulishapoteza mahusiano siku nyingi sana.
You are coming in the church as just church.
Unakuja kanisani kama kanisa tu.
Time is now.
Wakati ni sasa.
God is not judging you.
Mungu hakuhukumu, lakini ujumbe huu
But this message, he wants you to step in again.
anataka uingie ndani ya wokovu tena.
To step in again.
Uingie ndani tena.
I said, even now when I'm talking to you,
Nasema hata sasa wakati huu ambao nazungumza na wewe,
I'm still seeing myself there, feeling the way I was trembling
ninaona najisikia vile nilivyokuwa nikitetemeka
after watching that vision.
baada ya kuyaona maono yale.
Even now I'm seeing the same thing.
Hata sasa naona kitu kile kile.
The picture is still appearing.
Picha hiyo bado inaendelea kutokea mbele yangu.
That his blood is still available.
Anasema damu yake bado ipo.
Tell my children to come to my holy mountain to repent their sin
Akaniambia waambie watoto wangu waje katika mlima wangu mtakatifu, watubu dhambi zao
so that it can be cleansed and the relationship can be built again.
ili watakaswe na mahusiano yajengwe kwa upya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
It is a personal.
Ni jambo binafsi.
After this message is a personal.
Baada ya ujumbe huu,
After this message is a personal.
baada ya ujumbe huu,
Clothes cannot take you to heaven.
mavazi hayawezi kukupeleka mbinguni.
Houses cannot take you to heaven.
Nyumba haitakupeleka mbinguni.
Anything built that you have cannot take you to heaven.
Chochote kizuri ambacho unacho hakitakupeleka mbinguni.
But a relationship between you and Jesus Christ can take you to heaven.
Lakini mahusiano kati yako wewe na Yesu Kristo yatakupeleka mbinguni.
Don't give to go on the cross.
Usikate tamaa ya kwenda msalabani.
Keep going. Keep going.
Endelea kwenda, endelea kwenda, endelea kwenda.
Keep going. This is a message
Huu ndio ujumbe ambao Mungu amenipa ili niwapatie ninyi.
that God gives me to deliver you. It's a time now
Ni wakati wako sasa
to come back, to go back
kurejea, kurejea
there to build your relationship.
ili kuyajenga mahusiano.
It is your time now.
Ni wakati wako sasa.
Don't be proud of anything that you have.
Usijionee fahari kitu chochote ulicho nacho.
The thing of the flesh, even the people of the world, they have it.
Mambo ya ulimwengu huu hata watu wa kidunia wanaweza kuwa nayo.
Be proud because you are in relationship with God.
Jionee fahari kwa sababu unayo mahusiano na Mungu.
Break the law
Ivunje sheria ya dini.
of religious. Break inside you.
Ivunje hiyo sheria ndani yako.
This message, God wants you.
Ujumbe huu Mungu anakuhitaji wewe.
This message, God wants you.
Ujumbe huu Mungu anakuhitaji wewe.
Breaking the confidence of the things of the flesh.
Ondoa ujasiri wa mambo ya mwilini.
Break the confidence of a talent that you have.
Ondoa ujasiri wa kipawa ulicho nacho.
The things of the flesh can make you to be proud for.
Vitu vya mwilini vinaweza kutufanya tujionee fahari.
It's useless. We are proud of the thing that can die,
Tunajionea fahari vitu ambavyo vinaweza kufa,
can be destroyed.
vinaweza kuharibika.
How many people?
Watu wangapi walikuwa ni waimbaji wa injili?
They were gospel singer. Today they are singing for devil.
Leo wanamwimbia shetani.
Imagine. They were singing on the pulpit, worshiping God, and they were proud for it.
Hebu jaribu kufikiria. Walikuwa wanaimba madhabahuni, wanamwabudu Mungu, na walikuwa wanajionea fahari.
They just raise up themselves.
Wakajiinua
They say, yes, I'm a singer.
na kusema.
After that, they create that they deserve.
Baada ya hapo wakajitengenezea hali ya kustahili.
Devil said, yes, you deserve good, good.
Shetani akasema sawa kabisa, unastahili mazuri tu.
He took them in the side.
Akawaondoa, akawachukua, akawachukua na kuwapeleka upande wake.
He took them on his side. Today there are many singers.
Leo wako waimbaji wengi sana, wana vipawa.
They are talented. When you see where they are coming from,
Ukiangalia wanakotoka
it's church.
ni makanisani,
It's church.
ni katika makanisa.
There are many Bongo Flava. They are coming from the church.
Wako wengi watu wa Bongo Flava
They are coming from the church.
wanatokea kanisani.
All those are nice singers. They have a very good voice.
Waimbaji wote wazuri wenye sauti nzuri
They are coming from there. The church.
wanatokea kanisani.
Why they are there?
Kwa nini wako ulimwenguni huko?
They were proud for it.
Walijionea fahari kile kipawa chao, sio kujionea fahari mahusiano.
Not proud for relationship. So devil said, yeah, you are precious.
Kwa hiyo shetani akasema sawa kabisa, ninyi ndio wa thamani, wewe ni usiyegusika, wewe unastahili.
You are untouchable. You deserve it. He picked them. He destroyed them.
Akawachukua na kuwaharibu.
Today they are crying.
Leo wanalia, baadhi yao wanavuja damu, wengine madawa ya kulevya, kwa sababu wanajionea fahari.
Some of them, they are bleeding. Others are drugs. Because they are proud for their talent, they break the relationship.
Walijionea fahari kipawa, wakayavunja mahusiano.
We must be proud for Jesus.
Lazima tujionee fahari Yesu, tujionee fahari kwa ajili ya Yesu, tujionee fahari kwa ajili ya Yesu, tujionee fahari
We must be proud for Jesus. We must be proud for Jesus. We must be proud because we are in relationship between us and the Holy Spirit.
kwa sababu tuko kwenye mahusiano kati yetu sisi na Roho Mtakatifu.
Let us watch over ourselves.
Tujichunguze wenyewe,
Don't waste your time to look somebody.
usipoteze muda kumtazama mtu fulani.
Watch over yourself.
Jichunguze wewe mwenyewe, jichunguze mwenyewe.
Watch over your son, your sons, how they live, how they behave.
Watoto wako wanaishi maisha gani? Mwenendo wao ukoje?
Watch over them.
Wachunguze.
Before going to watch over your neighbor, just watch over your house.
Kabla hujaenda kuangalia jirani zako, waangalie watoto wako kwanza.
Watch over your house.
Iangalie nyumba yako kwanza.
My biological father, I'm the one, I just tell him I preach gospel to my biological father, he become born again.
Mimi ndiye niliyemhubiria baba yangu mzazi habari za Injili naye akaokoka.
I watch over my family.
Nilitazama kwanza familia yangu.
I watch over my father.
Nilimwangalia baba yangu.
I went to my father, the one who said, don't be born again.
Nikamwendea baba yangu aliyesema usiokoke, usimtumikie Mungu.
Don't serve God. But today he passed away with the salvation.
Lakini leo amefariki akiwa ameokoka
Through just one son.
kwa kupitia mtoto wake mmoja tu, mtoto mmoja.
One son. I went back to my family. I tell my father about Jesus Christ.
Nikairudia familia yangu, nikamwambia baba yangu kwa habari za Yesu Kristo.
I tell my biological father.
Nilimwambia baba yangu mzazi, nilimwambia mama yangu, leo tumeokoka kwa sababu ya Yesu Kristo.
I tell my mother. Today they are born again because of Jesus Christ. Do you have confidence?
Je, una ujasiri?
Watch over your parent.
Chunguza wazazi wako, watazame watoto wako, angalia dada zako, usikate tamaa, fikisha ujumbe
Watch over your sons. Watch over your sisters. Don't give up. Deliver the message. In those group of the family, why you don't behave as a Christian?
katika hayo makundi ya kifamilia. Kwa nini usionyeshe mwenendo wa Kikristo?
Those of, Even if they deny,
Hata wakikataa,
send the message of God there inside.
wewe kwenye hilo grupu tuma jumbe za Kristo Yesu, hata kama ni vipofu,
Even if they are blind, because even if you were blind like them,
kwa sababu hata wewe ulikuwa kipofu kama wao.
like me, the way I am here, I was just mocking the Christian.
Mimi kijana hapa nilikuwa na wakejeli wa Kristo, nilikuwa na wakejeli na kuambia
I was mocking, telling them, you become born again, you lost out of things you can't enjoy.
ninyi mliokoka mmepoteza kila kitu, hamwezi kufurahia ulimwengu.
Because there are some people in our neighbors' home there where we are coming from.
Kuna majirani wengine kule nyumbani tulikotoka walikuwa wameokoka, vijana wengine nilikuwa na wacheka, lakini leo
They were born again. Other youths, I was laughing at them. But today, those that I used to laugh at them, I went to repent.
wale ambao nilikuwa na wacheka nilienda kutubu.
I said one thing.
Nikasema kitu kimoja,
I was doing it without knowing.
nilikuwa nafanya bila kujua,
Without knowing.
bila kujua.
I've never knew that Jesus is the most beautiful thing.
Sikuwahi kujua kwamba Yesu ndio aliye mzuri zaidi kuliko chochote ambacho kinaitwa kuwa kizuri.
More than anything beautiful. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because of that, in my mother's and father's house, we are cooking there.
Kwa sababu hiyo, katika nyumba ya baba yangu na mama yangu tulikuwa tunapika pombe, lakini baada ya Mungu kuniita mimi, nilienda nyumbani nikamwambia baba yangu, baba yangu, nataka nikwambie Yesu ni halisi, anakupenda sana.
Yes, alcohol there. But after God to call me, I went to home. I said to my father, my father, I want to tell you, Jesus is real. He loves you so much. If you be born again, your sin will be forgiven.
Kama ukiokoka dhambi zako zitasamehewa.
At the end of the day, he saw my joy in Christ.
Mwisho wa siku akaiona furaha yangu ndani ya Kristo, naye akaokoka.
And he became born again. My father, he went to the glory.
Baba yangu ameenda katika utukufu akiwa ameokoka.
He's born again. Salvation is now.
Wokovu ni sasa.
Don't leave your family alone.
Usiache familia yako.
Some of you have a group, family group.
Baadhi yenu mna makundi ya kifamilia.
Even if they mock you, don't post this shoe.
Hata kama watakukejeli kwamba usitume jumbe za namna hii, wewe endelea kufanya hivyo, kwa sababu wanakupinga bila kujua.
Keep doing it. Because they are denying without knowing. They will join your queue. They will join you.
Wataungana na wewe, wataungana na wewe, wataungana na wewe, wataungana na wewe, wataungana na wewe.
They will join you. They will join you. They will join you. Time it will come.
Wakati ukifika, wakati utafika, hizo jumbe watazikumbuka, watazikumbuka, watazikumbuka.
Time it will come. Those messages, they will remember. They will remember. They will remember. Turn back.
Geuka,
Go to the holy mountain.
nenda katika mlima mtakatifu.
Your heavenly Father is waiting you.
Baba yako mtakatifu anakusubiri.
Salvation is beauty.
Wokovu ni mzuri, amani ipo, amani ipo.
Peace is available. Peace is available. Don't say I'm a sinner.
Usiseme mimi ni mwenye dhambi.
Yes, you're a sinner.
Ndiyo, ni mwenye dhambi.
If you feel guilt that I'm a sinner,
Kama unasikia hatia ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, ndiyo, wewe ni mwenye dhambi.
yes, you're a sinner. If you're a sinner, what the next?
Kama ni mwenye dhambi, nini kinafuata?
To repent.
Ni kutubu.
May God bless you.
Bwana akubariki.
May God bless you.
Bwana akubariki.
May his salvation penetrate in your family.
Wokovu wake upenye kwenye familia yako.
May his salvation, the salvation of Jesus, penetrate to your family, to your mother's house, to your father's house, to your mother's house, to your father's house.
Wokovu wake, wokovu wa Yesu upenye kwenye familia yako, kwenye nyumba ya mama yako, kwenye nyumba ya baba yako, kwenye nyumba ya mama yako, kwenye nyumba ya baba yako.
May his salvation penetrate in your father's house, in your mother's house.
Wokovu upenye kwenye nyumba ya baba yako, kwenye nyumba ya mama yako.
It will be.
Itakuwa hivyo, itakuwa hivyo, itakuwa hivyo, itakuwa hivyo.
It will be. It will be. It will be in your father's side, in your mother's side.
Upande wa baba yako, upande wa mama yako, wote wataona sasa maombi haya yataenda kufanya kazi, yataenda kufanya kazi.
All of them, they will see now. This prayer is going to work. It is going to work. Time is now. They will repent without knowing.
Muda ndio huu, watatubu.
Salvation
Wokovu
will pass.
utapita,
Salvation will pass in your house.
wokovu utapita nyumbani kwako, wokovu utapita kwenye familia yako.
Salvation will pass in your family. Salvation.
Wokovu.
They have laughed at you enough.
Wamekucheka vya kutosha, wamekucheka vya kutosha, wamekucheka vya kutosha.
They have laughed at you enough. They have laughed at you enough. But now I command the salvation of Jesus to penetrate in your house, to penetrate in your family, to penetrate in your family.
Lakini sasa naamuru wokovu wa Yesu upenye nyumbani kwako, upenye kwenye familia yako, upenye kwenye familia yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaamuru wokovu
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I command the salvation to penetrate in your family.
upenye kwenye familia yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let his grace, let his grace, let his grace help your family to follow the cross.
Neema yake, neema yake, neema yake isaidie familia yako kufuata msalaba.
Grace is the power of God that is working in us.
Neema ni nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu.
Salvation. From today, you start seeing some of your brothers and sisters receiving Jesus Christ.
Kuanzia leo utaanza kuona baadhi ya kaka zako na dada zako wakimpokea Yesu Kristo.
You will come, you will testify.
Utakuja na kushuhudia, utakuja na kushuhudia, utakuja na kushuhudia, utakuja na kushuhudia.
You will come and you will testify. You will come and testify. You will come and testify. I mean it.
Na maanisha
I make salvation to become easy in your family.
nimeufanya wokovu kuwa rahisi kwenye familia yako.
They will join you.
Wataungana na wewe.
I'm seeing some people coming to testify with their brothers.
Inasema kuna watu watakuja kushuhudia wakiwa na ndugu zao.
They will come to testify.
Watakuja kushuhudia, watakuja kushuhudia kwa habari ya wema wa Mungu.
They will come to testify about the goodness of God. I'm seeing your brother.
Naona kaka zako, naona ndugu zako watakuja kushuhudia hapa kwa habari ya Yesu Kristo.
I'm seeing your brother. He will come to testify here about Jesus Christ. I can see some in your family.
Ninaona baadhi ya watu kwenye familia yako,
I can see some in your family.
naona watu kwenye familia yako watampokea Yesu Kristo, watampokea Yesu Kristo, watasalimisha yote.
They will accept Jesus Christ. They will accept Jesus Christ. They will surrender all. This message is a message of power.
Ujumbe huu ni ujumbe wenye nguvu.
This message is a message of power.
Ujumbe huu ni ujumbe wenye nguvu.
This message is a message of power.
Huu ujumbe ni ujumbe wenye nguvu.
This message, I send it to you and your family.
Ujumbe huu nimesema kwako, nimeutuma kwako na familia yako kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May his protection cover you.
Ulinzi wake Ukufunike Na kukulinda.
and protect you. May His grace
Neema yake
hold you and put you close to Him again.
ikushikilie Na kukuweka karibu naye tena.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
I command the giving up spirit to come out
Ninaamuru roho ya kata tamaa iondoke Kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus. Yes.
Ndio.
May His peace,
Amani yake, amani yake ikuongoze Wewe na vizazi vyako Katika jina la Yesu.
may His peace lead you in your generation. In the name of Jesus. God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.